Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena tunakutana na wewe kupitia Star TV Tanzania moja kwa moja tukitokea hapa Njombe, na huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo yakitokea hapa Gilgal Njombe mjini, lilipo shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari na shule ya msingi ya Gilgal. Kwa nafasi hii naomba nitumie nafasi hii pia kukushauri wewe mzazi ambaye una mwanao ambaye anahitaji kupata elimu bora ya kiroho lakini vile vile elimu ya kidunia, basi una nafasi ya kumleta hapa Gilgal Sekondari lakini vile vile Gilgal shule ya msingi na akapata elimu iliyo bora ya kiroho lakini vile vile elimu ya kidunia. Mimi ni Dickson Kajika.
Mimi ni Anzenge Chikwanda. Bila kusahau somo la leo, Mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuja na somo linalosema ikumbuke sehemu ya pili. Kwa hiyo kaa tayari kusikiza neno la Mungu litakaoendeshwa na Mwinjilisti Andrew Chikwanda. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097.
Naam. Mitandao ya kijamii pia Facebook, Instagram na vile vile YouTube channel. Unaweza kufuatilia huko matangazo haya na ukaendelea kufurahia kile ambacho kitaelekezwa hapa. Leo natoa nafasi kwa mwanafunzi mmoja ambaye atakuja kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na huyu si mwingine Somebody Nziku Lawrence. Huyu ndiye atakayetufungulia mkutano wetu kwa siku ya leo, na baada ya hapo wimbo wa mkutano utafuata kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kuja hapa kwa ajili ya kukuletea neno. Nikusihi tu endelea kufuatilia matangazo haya kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapofikia tamati. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Asante Paul Masai. Sasa hivi yeye ndo anatufanya tunang'aa kwenye kioo cha TV yako. Asante Godlisten Kitomari, yeye ndio msimamizi wa matangazo. Basi kwa nafasi hii natoa fursa kwake Lawrence Nziku. Karibu hapa uweze kutufungulia mkutano kwa maombi.
Tuombe. Asante Baba mbinguni kwa kuwa pamoja nasi tangu mianzo ya mahubiri haya na sasa, ye Mungu Baba, tunavyoendelea, tunaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Umbariki hata mhubiri ambaye anatuhubiria hapa. E Mungu Baba, muongoze uweze kuwa pamoja naye. Watu wote ambao wanasikiliza mikutano hii waweze kubarikiwa na waweze kufuata wewe. Lakini e Mungu Baba, tunaombea kwaya zote zinazoshiriki mahubiri haya. E Mungu Baba, endelea kuwa pamoja nazo. E Mungu Baba, ili kila nyimbo ambazo wanaweza kuziimba ziweze kutubariki sote pia. E Mungu Baba, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Wazazi wetu twawashukuru kwa juhudi mnazoweka kutulea
Siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu wetu kwa namna ya pekee anavyotujalia na kutufunulia mafunuo makubwa sana. Na tunabarikiwa katika vituo vyetu, tunabarikiwa katika makanisa yetu, tunabarikiwa kila sehemu na kila mahala. Huko mliko katika vituo mbarikiwe, kwa sababu mumeacha shughuli zenu na kazi zenu ili muweze kusikia neno la Mungu. Mbarikiwe sana sana sana. Mbeya huko Bwana asifiwe. Kule Tabora Bwana asifiwe. Kigoma, haleluya. Bila kuwasahau watu wa Tanga kule, haleluya. Na wengine wote mbarikiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tumekuwa na somo zuri sana linasema ikumbuke, sehemu ya kwanza, na leo ni sehemu ya pili. Tulikuwa na somo linahusu ikumbuke siku ya Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato. Somo makini, somo nyeti sana, mahala ambapo adui amejificha, amekusudia kuudanganya ulimwengu wote. Hapa mahala kama ni vita kubwa na kali sana ni kwenye siku hii ya Sabato, ambapo vuta ni kuvute. Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye ameweka amri yake hiyo. Shetani kwa hila zake na ujanja wake amekuja kuzunguka, amezunguka kwa ujanja mkubwa sana. Wapendwa watazamaji wangu, Sabato ni siku ya saba ya juma. Hata katika kipindi kile cha Adam na Eva, tunda lililokuwepo katika bustani ya Eden lilifanana na matunda mengine tu, ila tu lenyewe lilikuwa katikati. Mungu alitoa maelekezo, kula matunda yote, lakini tunda hili usile. Nini ambacho Mungu alikuwa akikitafuta kwa mwanadamu? Alikuwa akitafuta utii wa kweli, utii wa moyoni, utii katika sauti yake peke yake. Hicho ndicho alichokitafuta Mungu. Na leo hii Mungu ametoa amri zake zote 10.
Na Sabato ni moja ya amri za Mungu. Katika kitabu cha Ezekieli 20 pale mstari wa 20 anazungumza pale, anasema Ezekieli 20 mstari wa 20, itakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa nini Mungu anasema hivi? Ukiitunza sabato unakiri kwamba huyu muumba wa mbingu na nchi ni Mungu wako. Unapotunza sabato unatambua kwamba aliyekuweka katika dunia hii, aliyekupa uhai, anayekupa chakula, anayekunyeshea mvua, anayekuangazia jua, anayekutendea yote yaliyo mema, huyo ndiye Mungu wako. Unapotunza sabato, Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema mpate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Pendwa mtazamaji wangu, Sabato ni siku takatifu ya Bwana. Sabato ni siku ya kuabudu. Sabato ni kusanyiko takatifu la Bwana. Sabato ni siku iliyobarikiwa na kutakaswa. Sabato ni alama ya utakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Sabato ni siku ya uponyaji. Sabato ni alama ya Mungu kwa watu wake katika kizazi hiki. Sabato, mpendwa mtazamaji wangu, ni siku iliyo njema ambayo imeandikwa kama amri ya Mungu. Sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wake, tunachopaswa kutii tu na kutii, kwa sababu ni agizo la Baba yetu muumba wa mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ebrania 4 mstari wa 9 anasema hivi, sikiliza. Ebrania 4 mstari wa 9, imesalia basi, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Huyu Paulo anatambua kwamba uasi mkubwa utatokea duniani. Huyu Paulo ametambua hila zote za shetani juu ya amri za Mungu. Unajua mpendwa mtazamaji, shetani ni mjanja. Alitafuta mahali ambapo anajua wanadamu watapuuzia tu. Mahali watapuuzia tu. Alipatafuta mahali hapo. Alijua nikiwashawishi kwamba wanadamu nyinyi muwe mnaibaiba. Sawa, anafanya hivyo kwa ujanja sana. Anasema wengi hawatakubaliana kwa sababu kuna magereza, kuna polisi, kuna mahakama, watakamatwa, watapigwa, watachomwa moto. Sasa hapa anasema hii ni kazi sana. Ametafuta mahali ambapo hakuna lungu la dola, hakuna mahakama, hakuna mtu atakaye kushitaki ukivunja Sabato, hakuna. Anajua kabisa hilo. Ndio maana amepenya hapo hapo. Lakini kifungo tunachokipata sisi sote, Yakobo 2 mstari wa 10 na 11, anasema ukivunja amri moja ni sasa umevunja zote. Je, itakuwaje wewe umevunja Sabato lakini maagizo yote ya Mungu unayatenda? Yakobo anakuambia bahati mbaya wewe ni sawa sana mkosaji mwingine tu. Mkosaji mwingine. Utabaki unasema hii siku tu, siku mbona hii niokoi? Kinachotafutwa ni utii, sio siku. Kinachotafutwa pale ni utii. Kilichotafutwa kwa Adam na Eva ilikuwa ni utii, sio tunda. Utii, heshima, hicho ndicho kinachotafutwa. Hata kama kwenye akili yako unaona si kitu cha maana sana, lakini kama ni sauti ya Mungu aliyekuumba wewe, unapaswa kutii na kuheshimu. Hicho ndio kinachotakiwa.
Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie Yesu alitunza Sabato. Haleluya! Yesu alitunza Sabato. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16, hata ukianzia mstari wa 15, anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda Sabato, kwenda kanisani siku ya Sabato. Na siku ambayo Yesu alifanya miujiza mikubwa ya uponyaji ilikuwa ni siku ya Sabato, kuonyesha kwamba hii ni siku iliyobarikiwa, ni siku iliyotakaswa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa swali linaweza kuwa hivyo, huyu Yesu ni kielelezo chetu. Mtu yeyote anayejiita Mkristo, mtu yeyote aliyeamua kumfuata Yesu, anajiita mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Yesu, basi afuate desturi za Yesu kama ilivyokuwa desturi yake. Siku ya Sabato anapaswa kwenda kujihudhurisha mbele za Mungu siku hiyo iliyo takatifu sana. Anapaswa kupumzika, anapaswa kuabudu siku hiyo ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu unayesikiliza, ninakusihi katika jina la Yesu ujiunge na kundi la watu wa Mungu wanaoitunza siku ya Sabato. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Lakini sasa siku ya Sabato ni siku gani? Siku ya Sabato ni siku gani? Hili ni swala ambalo wengi wao wanafikiri kwamba inawezekana siku ya Sabato labda ni Jumapili au Jumamosi au Ijumaa. Hizi siku nyingi za ibada ndio zinazotumika. Lakini sasa leo tunataka tuangalie siku ya Sabato ni siku gani. Biblia itatudhihirisha. Biblia itatusaidia kujua Sabato ni siku gani. Na tutatumia vitabu. Wanasema ukienda mahakamani lazima ili uhakikishe kwamba unatetea hoja yako, kwamba wewe jambo unalolisema ni la kweli, basi wanasema lete shahidi. Lakini ukileta shahidi wa kwanza, yule aliyekushtaki anaweza kusema hapana, huyu siamini, nalete shahidi wa pili au watatu. Wakipatikana mashahidi watatu, basi ukweli unasimama. Ukweli unasimama. Sasa mimi, wapendwa watazamaji, tuna ushahidi wa aina mbalimbali. Kwanza Biblia inavyosema juu ya Sabato ni siku gani. Alafu pia tutaangalia vitabu vingine vinavyosema juu ya Sabato ni siku gani. Angalia hapa nina reference chache ambazo tutakazozitumia ili kufafanua ukweli huo. Kwanza kabisa Biblia Takatifu ukisoma katika kitabu cha Luka 23 pale mstari wa 50 hadi 56, pale utapata picha. Anasema hivi: natazama akatoka mtu mmoja, kuanzia Luka 23 mstari wa 50 hadi 56. Anasema natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri la tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda na kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Siku ile Yesu alipokufa msalabani Ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Siku ile Yesu alipokufa pale msalabani ilikuwa inaitwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Sikiliza. Na wakaliona, sema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na Mariamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Hawa ni wafuasi wa Yesu, wapenzi wa Yesu, maswaiba wa Yesu, waliokuwa wakiandamana naye kila mahala. Wanasema ilipofika siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kama kuna jambo lolote hawa Yesu angeliwadokeza kwamba mimi nikifa, kwa sababu alikuwa akieleza jambo hili kwa muda mrefu. Kama mimi nimekufa basi nitafufuka siku ya kwanza ya juma. Sasa nyinyi mtakuwa mnasherehekea hii siku ya Sabato, msitilie maanani. Lakini hawa kwa sababu wanamwamini Mungu wao, wanampenda Mungu wao, wamefundishwa, wanafuata neno la Mungu, wakasema siku hii ya Sabato ni mahali pa kupumzika, na hivyo tutarudi nyumbani kwa ajili ya ibada na kumtukuza Mungu wetu. Sasa sikiliza, katika wakarudi wakafanya tayari manukato na Mariamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Sasa katika kitabu cha Luka 54, Luka 24 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka. Sasa siku Sabato imepita, sasa inakuja siku ya kwanza ya juma. Ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliowekwa tayari. Lile jiwe lilikuwa limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Haleluya! Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angaliko Galilaya. Bwana asifiwe sana. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Yesu alikufa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia, na siku ya kwanza ya juma Yesu alifufuka. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie, ili ufafanuzi huu ueleweke vizuri, Biblia hii hapa inaitwa Biblia Takatifu, habari njema kwa watu wote. Wamejaribu kuturahisishia sana. Ninaomba mwalimu mmoja aje, Nziku, naomba uje mara moja, alafu na madam mje hapa na mtatusaidia kusoma, kwa sababu mwinjilisti asije akasoma yeye ikaonekana kwamba amesoma tofauti. Sasa naomba usome hapa.
Biblia, habari njema kwa watu wote, yenye vitabu vya Deuteronomy.
Haya, soma tena dibaji.
Dibaji. Tafsiri hii mpya ya Kiswahili imefanyika kwa ushirikiano wa makanisa ya Kikristo, Wakatoliki kwa Wapentekosti pamoja na vyama vya Biblia. Hii ni tafsiri pamoja ilianzishwa katika mwaka wa 1973, wakati ambapo Wakristo wengi wa Afrika Mashariki ambao Kiswahili ni lugha yao ya mawasiliano walikwisha kuwa na hamu kubwa ya kuwa na tafsiri ya Biblia kwa Kiswahili chenye kueleweka vizuri zaidi kadri ya matumizi ya msamiati Wa sasa wa lugha yao. Ndiyo maana makanisa yakavitaka vyama vya Biblia na muungano wa vyama vya Biblia vishughulikie jambo hili.
Asante sana. Sasa tunasoma yale maneno niliyosoma katika Biblia ambayo tunaitumia hii hapa, Biblia Takatifu, alafu lakini ya Kiswahili cha kisasa ambayo wamerahisisha kuyaeleza maneno ili msomaji ayaelewe vizuri sana. Sasa katika kitabu sasa cha Luka, unasoma katika kitabu cha Luka 23, 23 mstari wa 50. Mstari wa 50. Naomba tusome mstari wa 50. Naomba usome kuanzia hapa.
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yosefu, mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathaya. Alikuwa mwema aliyeheshimika. Alikuwa akitazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Kisha akashusha mwili huo kutoka msalabani, akazungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
Ilikuwa Ijumaa. Siku hiyo Yesu alipotolewa kwenye msalaba ilikuwa siku ya Ijumaa.
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Wale wanawake waliandamana na Yesu kutoka Galilaya, walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa. Halafu walirudi nyumbani, wakatayarisha manukato na marashi ya kuupaka mwili wa Yesu. Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria.
Haya, twende tena 54 mstari wa kwanza. Katika kitabu hicho hicho cha Luka 24 mstari wa kwanza.
Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato waliyoyatayarisha.
Asante sana. Alfajiri Jumapili, kitabu cha Habari Njema, Biblia Habari Njema inasema kwamba siku ile Yesu alipokufa ilikuwa siku ya Ijumaa, na Sabato ikaanza kuingia, na siku ya Jumapili wanawake wale walikwenda kaburini, ndipo wakakuta mwili wake Yesu haupo, wakaambiwa na malaika kwamba amefufuka. Sasa Sabato utaona iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Angalia tena sasa tafsiri hiyo hiyo katika wameeleza maneno magumu hapa mwishoni kabisa.
Sabato, siku ya mapumziko kwa watu na wanyama, ambayo Wayahudi walikumbuka kupumzika kwa Mungu baada ya kuumba. Siku hiyo Wayahudi waliadhimisha kutoka kwao Misri. Iliadhimishwa kuanzia jioni ya siku ya Ijumaa mpaka jioni ya siku ya Jumamosi. Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11, Kumbukumbu na Kumbukumbu mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 12 hadi wa 15. Miongoni
Asante sana. Kumbe utaona hii Biblia Habari Njema kwa watu wote, ambayo imejumuisha madhehebu yote ya Wakristo, kwamba siku ya Sabato ni siku inaanza Ijumaa jioni hadi Jumamosi jioni kama ilivyo katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ninaomba tena Utasomea hii ni kamusi ya Kiswahili. Kamusi ya Kiswahili, kwa sababu tumesoma Biblia, lakini tunakuja kuangalia kamusi ya Kiswahili. Wachimbuzi wa lugha wanaangalia asili za lugha zote. Hao wamebobea katika mambo ya Kiswahili, wenyewe wanachunguza asili ya neno lolote lile. Ukiliona ni gumu, basi chukua kamusi ya Kiswahili, tafuta neno, utaliona wanasema nini hawa ambao ni wabobezi katika lugha ya Kiswahili. Katika kitabu, hebu soma hapa.
Kamusi sanifu imetungwa na kuhaririwa katika sehemu ya kamusi ya Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante. Sasa tafuta neno S Sabato. Neno S. Neno S tafuta, Umepata.
Ndio. Sabato maana yake siku ya Jumamosi, siku ya kumwabudu Mungu kama litumiavyo katika Biblia.
Sabato, siku ya Jumamosi, siku ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ninaomba uangalie kitu kingine hapa. Tuna dada karibu. Hapa tuna kitabu ambacho utakisoma na chenyewe kikusaidie, kwa sababu hivi ndivyo vitabu vitakavyokusaidia kujua uhalali wa jambo hili. Hapa tuna kitabu, naomba usome.
Mungu na Wanadamu, kitabu cha dini Katoliki, toleo la pili.
Sasa tafuta ukurasa 72 hapo.
Siku ya Mungu kwa Wakristo ni siku gani? Siku ya Mungu kwa Wakristo ni siku ya Dominika, Jumapili manake. Sabato, Wayahudi waliishika kitakatifu siku ya Sabato, ndiyo siku ya saba ya kila juma, yaani Jumamosi. Dominika, toka wakati wa mitume Wakristo huishika kidominika. Huishika kitakatifu siku ya Dominika, ndiyo siku ya kwanza ya kila juma, kwa kuwa Yesu alifufuka siku ya Dominika. Dominika maana yake siku ya Bwana, Jumapili. Kwa Waislamu siku ya kwanza ya kila juma ni Jumamosi na siku ya saba ni Ijumaa, ndiyo sikukuu yao. Kwa kuwa Waislamu walifika zamani katika nchi hii, waliyatunga majina ya siku za juma, nasi tumezoea majina yao, lakini kwa kweli Jumapili, yani Dominika, ni siku yetu ya kwanza ya kila juma na Jumamosi kwetu siku ya saba.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba mtulie tu hapo. Naomba mtulie tu kwa sababu bado zoezi linaendelea. Haleluya. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe. Unajua hapa anasema siku ya saba kwa kweli ndiyo siku ya Sabato. Kwa kweli ndiyo siku ya Sabato. Sasa wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, mahali kote mlipo, ukweli ndiyo huo. Amri ya Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa maana Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi na vitu vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, akaibariki, akaitakasa. Kumbe Mungu kama amri yake anatutaka wanadamu wote tulioumbwa kwa mfano wake tuweze kuitunza Sabato kama amri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini labda jambo ambalo linaweza kututatanisha, kwa nini sisi Wakristo wengi tunafuata siku ambayo si Sabato ya siku ya Jumamosi? Kwa nini? Nataka nikwambie ina chimbuko lake.
Ina chimbuko lake. Mungu tangu alipoumba dunia hii, alipoiweka misingi yake na akamweka Adam, akamwamuru kwamba utafuata hiki nilichokwambia. Na imeendelea hivyo hivyo mpaka wana wa Israeli wanakabidhiwa mbao mbili za mawe. Mungu anasisitiza tena, anawaambia wana wa Israeli, kamwe msisahau, ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke. Mungu alijua hila mbalimbali za shetani zitakazokuja kuifanyia udhalimu sheria ya Mungu, kuifanyia udhalimu amri ya Mungu. Shetani, Mungu alijua. Ndio maana aliwaonya wanadamu sana sana kwamba mkumbuke, msije mkasahau kuna mwasi mkubwa anazunguka huko na huko. Nyinyi watu wangu, nyinyi wanadamu niliowaumba kwa mfano wangu, mkumbuke, msije mkasahau, muiweke maanani, muitilie maanani katika akili zenu. Mungu alisisitiza jambo hilo. Sasa shetani kama kawaida yake, achana sisi binadamu, ndugu zangu wapendwa, shetani ametuchafua sana. Sasa anatafuta kila namna ili sisi tuingie katika makosa aliyokuwa nayo yeye, kwa sababu Biblia inasema kwamba alikuwa muuaji toka zamani. Huyu shetani alikuwa ni mwongo toka zamani, na alifukuzwa huko mbinguni, na ndiye analeta vurugu katika dunia hii, na anataka hata wewe mwanadamu uingie katika mkumbo wake, katika kundi lake, katika kundi lake. Sasa Mungu kwa upendo wake, ndio maana ujumbe wa malaika watatu unawaasa wanadamu wote mahali na mahala, kila taifa, kila lugha na kila jamaa, kwamba ni wakati sasa wa kurejea katika neno la Mungu. Ukitaka kumponda nyoka kichwa chake, wewe shika neno lake, shika neno la Mungu. Neno la Mungu tu ndio likusimamishe. Usipokee mapokeo ya mwanadamu wala hila ambazo shetani amezipandikiza kwa watu. Wewe shikilia neno la Mungu. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Yesu alimshinda kwa neno. Imeandikwa, imeandikwa. Na ndio maana napendwa mtazamaji, uangalie sana. Hata kama malaika wakashuka chini wakakwambia wewe acha sabato, acha sabato, uambie imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Wale malaika watatoweka, watasema hapa sio mahali penyewe. Na ndio Mungu anachotafuta. Mungu anachotafuta watu waliothabiti, watu wa kweli, watu wenye kusimamia neno lake mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, Sabato ni amri ya Mungu. Na kama Sabato ni amri ya Mungu, tena ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Sasa imekuwaje leo hii Wakristo wengi wameitupilia mbali hii? Wakristo wengi wameitupilia, wanaosema sisi tunamwamini Yesu. Tena wengine wamebobea katika theolojia, wengine wamebobea katika uzoefu wa neno la Mungu, lakini hii Sabato wameitupilia mbali na hawataki kuisikia. Sasa nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, hila za shetani, kwa sababu ugomvi wetu si wa mwanadamu na mwanadamu. Sisi Wakristo wapendwa, sisi tukimbilie neno la Mungu tu. Kaa katika neno la Mungu ndio usalama wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama ukisema naacha madaraka haya, naacha madaraka haya, nakubali kufuata neno la Mungu, ni heri, ni heri. Mungu ni mtetezi wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niwasomee Sabato jinsi ilivyogeuzwa na ikaanzishwa siku nyingine, na siku ambayo ilipewa kipaumbele ni Jumapili. Ni Jumapili. Hapa kuna kitabu utasoma. Njoo sasa, naomba karibu.
Papa ni nani?
Kimeandikwa na nani?
Kimeandikwa na Profesa John Padre John Medri na Padre Magnus Lunyungu. Mtakatifu Silvesta wa kwanza mwaka 314 hadi 335 aliita Dominika siku iliyofuata Jumamosi. Dominika pia ilianza kukubaliwa na serikali siku ya kupumzika. Alipewa na Mfalme Konstantino zawadi nyingi kwa ajili ya kanisa kama mahali pa kujenga kanisa la Petro Mtakatifu na kanisa la Paulo Mtakatifu. Alipambana na uzushi wa Arius mtanguso wa Nisia, lakini alionyesha udhaifu fulani juu ya uhusiano wa Mfalme Konstantino.
Bwana asifiwe. Sasa hapa anaeleza, hiki kitabu kinajaribu kuelezea kwamba Jumapili ilianza kukubalika na kuwa ni siku ya ibada mwaka kuanzia 314 mpaka 335, ambapo alitawala huyu anaitwa Mtakatifu Silvesta au Papa Silvesta, ndipo alipoanza kutawala, ndipo Jumapili ilipoanza kukubalika. Na ukisoma sasa sehemu nyingine, Jumamosi ikaanza kutupwa kando. Tuna vitabu vingi, naomba mkaketi, tuna vitabu vingi tu, tunaweza kukesha mahali hapa na muda unatukimbiza, lakini vitabu na vitabu hapa. Kuna kitabu kinaitwa Matendo ya Mungu, Matendo ya Mungu Makuu, kimechapishwa katika Central Tanganyika pale Dodoma. Kinaeleza chanzo cha Jumapili kilipoanza kutumika badala ya siku ya Sabato. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na nikusomee katika kitabu hiki cha Matendo ambacho kinaweza kutusaidia kujua ukweli halisi ulivyo. Na anasema hivi: baadaye waliacha kufuata desturi ya Wayahudi, labda waliifanya hivi kwa sababu ya kutengwa na Wayahudi na pengine na mataifa. Anasema Mfalme Konstantino aliyekuwa mfalme wa kwanza mwaka 321 ndiye aliyeamuru utunzaji wa Jumapili. Mwaka 321 ndiye aliyeanzisha Jumapili. Kumbe watu wengi wakaacha Sabato ambayo imeandikwa katika Mungu. Sasa ninachotaka watu mnaonisikiliza kwamba turejee katika neno la Mungu. Basi huo ndio wokovu wetu, kwa sababu adui anatafuta kila hila kuhakikisha kwamba anakidanganya kizazi cha binadamu ili waihafifishe sheria ya Mungu. Sabato ndiyo inayomjulisha Mungu kwamba yeye ni muumbaji. Sabato ndiyo inayomtia nguvu kwamba yeye ndiye aliyefanya vitu vyote hivi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawasihi katika jina la Yesu kwamba tuitunze Sabato kama sheria yake, kama amri yake Mungu aliyoiweka. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kutunza amri zako zote ikiwepo na Sabato? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Naomba tuweze kuomba mahali popote palipo. Simama, simama tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa neno hili, tunakushukuru kwa ujumbe huu, tunakushukuru Baba kwa wito wenye baraka unaotuhitaji sote tuweze kurejea katika sheria yako na maagizo yako na neno lako.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, vijana hao waliojitoa na wengine wa katika makundi mbalimbali huko na vituo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Bwana endelea kuwabariki, kuwabariki sana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tuseme amina. Amina. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka. Na asante mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo sasa hivi, na nikushukuru sana kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Asante Paul Masai kwa kunifanya naendelea kung'aa kwenye kioo cha runinga yako, lakini pia shukrani za dhati ziende kwake Golisen Kitomali, yeye ndiyo msimamizi wa matangazo yetu kwa siku ya leo. Unaweza ukachukua nambari ya simu hapo chini ya runinga yako na ukaendelea kushiriki na sisi. Nitoe shukrani zangu pia kwa timu nzima ya ufundi ambayo inafanya pia kila kitu kinakwenda sawa ndani ya eneo hili la Gilgal, ikiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda, bila kumsahau Mwalimu Thomas. Shukrani sana kwenu. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo ni tamati ya matangazo, na nikusihi tu endelee kufuatilia matangazo haya pia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na vile vile YouTube. Unaweza ukaendelea kufuatilia huko. Nikushukuru sana, tukutane wakati mwingine. Asante.
Ukingoni mwa mto